Na madila kule nawajua vile vile. Kwa hiyo tuna madila wengi, mtu unakuta anawajua mjuu, sio wewe tu umetoka ofisini, shuleni, field yako miezi 6 wapi, umemaliza field, yani umeanza kazi, basi uko ofisini pale, basi umepanda kwenye gari lile, mnaanza mitaani. Utamkamata nani? Ukamate hata kete moja. Ukute hata kete moja. Unajua madila wewe.
Wana akili. Haya jamani, muendelee kusubscribe pia, muendelee na kuchoose na kucomment pia kwenye TikTok pia ni vile vile, msisahau kuchoose na kucomment. Aha, tuendelee.
Umeona bwana? Kwa ndo kama hivyo.
Kumbe ikawa yule rasi ndo analeta ugeni yule.
Yule rasti ule ugeni ule ni kumbe anauleta yeye.
Mm.
Anakuja mimi ananifundisha. Anifundisha kutengeneza vile, akawa mwanangu, anifundisha kutengeneza akija basi kwa sante moja. Afu sasa mimi nilianza sasa kumshtukia kwa sababu alikuwa kila akitoka,
Mm.
yani akiondoka yeye au sometime, yani siku ambayo nina appointment naye, hiyo siku haiishi salama, lazima ugeni uje.
Mm. Mm.
Aidha unaweza ukaanza ugeni yeye akaja baadaye, au akitoka yeye tu na ndio ugeni unakuja.
Ugeni unaingia. Mm.
Kwa hiyo nikawa sasa niko makini sana yani. Nikiona tumepanga lini tukutane, basi tutakutana Jumapili. Jumapili nitakuja. Kwa hiyo ile Jumapili mimi nakuwa nikokea vibaya mno.
Mm.
Yaani nikokea vibaya mno, namwangalia.
Umeseti mitambo yako yote yani.
Yaani nikokea vibaya mno, lada zangu zote mbili nimezicheza. Mzungu na mwanangu Uche. Uche nimempandisha juu, anakaa juu pale gorofani.
Mm.
Bibie sometimes anacheza cheza nje pale au anakaa ukumbembe mlangoni. Yaani lada zote nimezifunga afu busta nao mimi. Kwa hiyo mteja anaweza ukaja hapa ndo tumekaa, wewe ukaona nimeitoa hapa chini ya kiti. Ila kwa nikurudisha sitorudisha tena pale chini ya kiti. Wewe mpaka unaondoka wewe utakuwa unajua ni pale pale chini ya kiti.
Mm.
Ila ukiondoka wewe tu pale pale linahama.
Unahama unaenda sehemu nyingine.
Kuona wewe mwingine tena atakayekuja ataonyeshwa sehemu nyingine. Kwa hiyo kila mteja anayekuja mule ndani kuja kuvutia ndani anaonyeshwa sehemu yake.
Mm.
Kwa hiyo nikawa mule ndani saa nyingine pale napigia kete 10, pale napigia kete 10, pale kwenye AC pale nafunua naweka kadhaa, si unajua hizi.
Mm.
Kwa hiyo naangalia huyu kashaona wapi nilipotoa, au hao wote watatu leo wacha wote waone kwamba mimi mzigo nimeweka hapa. Kwa wote nawahudumia kwa kete zilizokuwepo hapa karibu. Si umesoma?
Mm.
Kwa hata ugeni wote utakaoingia pale mimi nawahi kusave zile zile ambazo wale walipoona.
Mm.
Kwa sababu kuna siku moja ugeni umeingia kama vile, afu kumbe na pimpi naye alikuwepo mule mule.
Mm. Mm.
Ameficha, sikaficha pale bwana, funueni pale ndo alipoficha. Kumbe huyo ndio hapo nilikuwa namuuzia napiga naye story humo, kumbe na yeye ndio ile alikuwa ananichezeshea mimi.
Mm. Mm.
Kwa sasa nikajifunza kitu ya siku nikaenda kutoa 30,000. Tena hiyo 30,000 hatukufika kituoni.
Mm.
Kwa nikawa nimejifunza hiyo siku, nikaona na hapa tena kinachofuata hapa ni life sentence inanihusu. Yaani kifungo cha maisha kinanihusu hapa, sio kwa yeye.
Kinanihusu. Mm.
Nikaona hapa ngoja. Nikawa niko makini, nikokea vibaya mno na wale vichaa. Sasa yule rasa siku hiyo kaja, pap, tumeanza kutengeneza, tumetengeneza zetu vibomba, pap, pap, tumetengeneza. Tumeweza kutengeneza, ananiaga pale.
Mm. Mm.
Bwana da, mimi bwana nawahi bwana, bwana, sasa kama vipi nini? Nikuachie kama vipi hizi zaga zangu hizi ubaki nazo bwana. Mimi nikamwambia wewe ondoka na za kwako, mimi nibaki na za kwangu mimi.
Mm.
Yaani kila mtu abaki na za kwake.
Mm.
Sitaki mimi nikae na mzigo wa mtu kwa sababu najijua. Wewe ondoka nazo za kwako. Yeye alitaka na za kwake, yeye aniachie ili nije kuunga nazo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikachukua vibomba vyangu, yeye natoka tu pale pale kumsindikiza tu.
Mm.
Nikatoka navyo nikamwambia yule bibi, vitie kwenye uchafu hivi.
Mm.
Nenda katupe kwenye dude la uchafu. Tumbukiza kabisa ndani kwenye ile mende la uchafu.
Mm.
Sio umeelewa? Tumbukiza ndani. Kweli. Kwa hiyo sasa pale anatoka tu na nikamkabidhi yule pale mzungu, nikamwambia throw outside the bin.
Mm.
Go throw outside the bin is a stuff. Which kind of stuff, baby? No, there is a pipe inside, pipe for crystal. Go throw in the bin. There is a pipe for crystal.
Mm.
Go throw in the bin, yeah. And you have to be careful because any time from now, I think they gonna people, they gonna come. The cops, they gonna come anytime from now, so you must be careful. Baby, they call you or what? No, no one call me, but I think like that. Nafikiria hicho kwamba muda wote hapo ugeni utaingia. I think like that. Yaani mchumba kwa sasa nikimwambia kitu yeye mwenyewe anaona ili jamaa kama lina ndeli au lina kitu limeweka au kama kuna kitu kinamwambia kama limechanjia dawa au vipi.
Imechanjia ile. Mm.
Yeah, sometimes moja anambia no baby, you must throw all stuff. Throw outside. All stuff you must throw outside. I hear something, they are coming. There is people, they are coming now. Please throw outside the stuff. Kweli nikimwambia pale simalizi dakika, yani aziishi dakika 10 au 20 mbele, au ile siku haiishi salama, unashangaa ugeni kweli. Oya ni oya wameniwinda, rasta kawaleta watu wake, kawaleta watu wake. Sasa siku hiyo namaliza kumsindikiza tu na mimi zile zile pipe za Kristo zile nikawa nimempa bibi kinyamsisi, nikamwambia go throw outside the bin. Bibi anatoka sana zile kama uchafu. Si unajua watu wengine wanaona kafika pale kazirusha kwenye ile dude ya takataka ya dustbin ya takataka ile.
Dustbin ya. Mm.
Basi kuzitupa mule zikawa ziko self mule ya mule tena haingii mtu yoyote kwenda kwenye midude ya uchafu tena kupekua pekua takataka zile unatafuta nini? Kwa hiyo takataka tu zikawa zinarushwa mule. Oya chafu tena zinakuja mule ndani. Baada ya yule rasta tena mimi natoka kumsindikiza tu, natoka kumsindikiza yule rasta tu.
Mm. Mm.
Natoka kumsindikiza yule rasta tu. Chafu tena zinaingia. Oya wale watu wa badi K9 Metro.
Mm.
Chafu zinaingia tena. Oya kiki likaka binua binua. Oya kitanda juu chini juu chini, kiki likakaa ndani, si unajua zile. Hapo mwanangu Biko anakuja kila wiki tu sometime moja kuja kuangalia ile goli pale maendeleo yake. Kazi ikiisha naambia oya kazi imeisha.
Mm. Mm.
Niletee buku langu ni wiki ikiisha ile. Kila wiki ananigia buku langu. Alafu na kazi naambia bwana kazi imeisha au bado ipo.
Mm.
Kwa sasa na mimi pale nikawa natengeneza sasa vile vibomba. Ile natengeneza kukaa vinakaa wapi? Vinakaa kwenye dude la takataka nje.
Mm.
Nikimaliza kuvitengeneza vinakaa kwenye dude la takataka. Sikile kimtungi cha gesi kaniachia mimi nikae nacho pale.
Mm.
Ina maana mimi gesi ikiwa inaisha na namtuma bibi hapa nampa randi 30, 30 rand.
Mm.
Anaenda kununua gesi kile kimtungi kidogo dogo. Akija nafungua kwa chini kule naweka. Kile kimtungi kama filter ya gari ile.
Mm.
Vile vile filter ile ya gari. Basi na ndio kipo vile vile alafu nafunga tu kwa chini. Nafunga nafunga kinajitoboa kenyewe huku juu kuna msumari kinakaa. Nafunga naendelea kutoa. Sometime moja usiku naambia bibi kama hivi panda juu kule punga punga upepo na nini huko, huku mimi natoa vitu. Wanampandisha juu kule anakuwa anachezesha ada usiku saa moja moja saa 2 anapanda juu gorofani huku mwanangu Uche anatoka kwa chini mlangoni kule anakaa pale. Mimi niko ndani huku natoa vitu. Nazitengeneza zile pipe nimemaliza kunyonga naipuliza naitoboa. Nikawa navitoa vitu vile vile mwanangu, yaani kibomba vile vile kimenyooka yani safi.
Mm.
Nagonga randi 100 100 randi 70, si unajua zile.
Mm.
Vile vibomba navifyatua, nagonga randi 100 100 randi 70. Mwanangu Uche akaniambia sasa mwanangu saizi tutafute na laptop, umeona bwana? Tutafute laptop, tukishapata laptop mimi hapa nina michezo chezo yangu na naicheza, nitakuwa tunawafyatulia fyatulia hata hii mipango njanja nini ile, sababu si kazi zetu sasa hivi tushakuwa ndani, tunazifanya kwa ndani.
Mm.
Sasa hapa sisi tu tunawafyatulia mipango, tuwe tunawatolea mipango njanja, pasipoti na nini tunawatolea.
Turudi kwa metro pale kwanza.
Wale metro sasa walivyoingia mle ndani sasa, search sasa ikaanza.
Mm.
Search search. Mimi sasa kazi nishatoa, nimetupa kule nje.
Mm.
Yaani mzee ana search mpaka kiasi kwamba anachoka, anabaki anakuangalia tu.
Hakumaliza.
Afu evidence ndani hamna. Yaani ushahidi ndani hamna. Anabaki anakuangalia tu. Natambua kwamba yule aliniambia atarudi.
Atarudi.
Akawa kakata mguu sikumuona yule. Zikawa mimi pale zinanitimbia chafu tofauti tofauti tu. Ndio amekuja K9 Metro. Wewe si K9 Metro si unajua wavaigi uniform wao za kiraia tu, lakini tu ukiona tu pigo zao na bunduki zao tunazijua ni za aina fulani, yani basi najua hao wako kikundi fulani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nakuwa nawajua ni okay, basi ule ugeni wamesearch, mwisho wa siku hawajakuona kitu, wanabaki hoi, wamechoka. Ile chafu ikashuka chini, ile begi kulisearch hamna kitu, kachoka hoi, anaondoka. You are clever, eh? Anaambia kabisa you are clever.
Kwambia I'm a clever. You are the one, you are clever. You know even how to my bag you find it on top to the roof. Who is clever? Me or you? Yaani mimi nawaambia sasa mimi na wewe nani clever? Wewe ndo clever ambao mpaka umegundua begi langu na ulipigilia pigilia mazaga liko juu kwa sasa mimi na wewe nani clever? Mimi nimeficha afu wewe ndo clever zaidi yani sasa. Umeweza mpaka kugundua huko. Endelea utaweza kupata vyeo. Naambia sasa najiamini tena hajakuta kitu chochote na mimi navimba ni na naji upgrade kwa sababu hajakuta kitu chochote.
Mwamba fai. Mm.
Naambia wewe ndo unajifanya unaji upgrade so because you didn't find anything from me. So you didn't find anything from me. So and you are the one, you are clever. I'm not clever than you. You are the one, you are clever because you find even my bag on top to the roof. Sijui umenisoma vizuri kwamba wewe ndo clever.
Haya, tuishie hapa kwa leo, lakini kabla kuendelea, tunakuwa tunakuuliza maswali kidogo ili kuwapa watu dawa ya elimu, dawa ya elimu kuhusiana na madawa ya kulevya.
Kweli dawa na elimu. Sawa sawa. Na madawa sawa sawa, ndio.
Sawa sawa. Tuna kitu kimoja sasa hivi wa
Ndio.
vijana wengi wanatoka nchi moja kwenda nchi nyingine, na unawapa ushauri gani kuhusiana na hilo na ubaya wa pia madawa ya kulevya pia
Ndio, ndio. Wa madawa kulevya na ili tatizo.
na hii tatizo?
Sawa sawa.
Mm.
Mimi wale natoa shauri vijana wenzangu kwanza.
Mm.
Unajua unapotoka sehemu moja kwenda nyingine, hapo kuna changamoto mbili mpaka imekusababisha wewe utoke kwenda sehemu nyingine.
Mhm.
Umenielewa vizuri? Mbona unacheka?
Eh,
Kuna changamoto mbili mpaka imekusababisha wewe utoke kwenda sehemu nyingine.
mm. Mm.
Aidha, moja inaweza ikawa ya kimaisha.
Mm.
Hapo ulipo uelewi, unaenda sehemu nyingine.
Mm.
Sawa, sijakataa, hiyo ni nyingi ambayo inasababisha mpaka wewe kuhama. Unapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, make sure, hakikisha sehemu hiyo unayoingia, kwanza hakikisha umeifanyia research, umeisoma, iangalie sehemu unayokwenda, isome kwenye simu. Mbona simu tunazo? Sio kwa kuweka miziki tu na kujaza singeli kwenye simu. Simu ipo kwa ajili ya kujua vitu. Kuna map pale, kuna Google. Sijui umenielewa vizuri eh. Kuna program nyingi tu za kuweza kutambua vitu. Sijui umenisoma?
Mm.
Isome ile nchi, angalia changamoto, hela yao iko vipi.
Mm.
Yaani kuna vitu muhimu tu ukivijua tu ni unaona kabisa mimi pale siendi kutubu. Mimi pale nikienda nikikomaa tu kwa ninachotaka kwenda kukifanya, mwaka tu mimi natoboa.
Mwaka tu natoboa.
Sijui umenisoma vizuri?
Mm.
Yaani tuwe hivyo yani. Tuwe na ndoto ili ndoto zetu tuje tuzitimize. Sasa sio unatoka tu kama zamani eti mimi si nikifika pale au Silama yupo kule, Juma si yupo.
Mm. Mm.
Usiseme eti Rama yupo kule au Juma yupo kule.
Mm.
Huwezi kujua Juma kule ana changamoto gani. Utasema Juma yupo kule, kumbe mwenzio yuko jela muda mrefu tu. Miaka mingi tu yani. Sema mnawasiliana kama kawaida na jela za wenzetu masimu zipo. Wewe utasema yupo tu kule anaishi, kumbe anaishia. Kwa usitegemee mtu, kwanza jifunze kitu afu na kule unapoenda kwenyewe pia jiepushe na hivi vitu. Na ni vingi sana. Kutokana na vipi? Utapigwa na rumba kidogo tu, utaona mkombozi wangu ni nani? Bwana niingie huko kwenye hela za haraka haraka.
Mm.
Na ndio hela za haraka haraka. Umesimama tu kama hivi basi unakusanya unatoa unampa. Si ni hela za haraka haraka.
Mm.
Sasa tuachane na hela hizo. Si kazi yangu mimi sikuficha tu, nimelificha booster, kaja mteja, nimemtolea, nimemuuzia, nimelificha. Basi mimi wazee nacheza nao hapo, nitawaangalia. Utacheza nao end of the day.
Anakutia pingu.
Basi ndio iko hivyo.
Mm. Twende la pili,
La pili sasa, kutokana na changamoto ile ile ya maisha, ndo narudi kule kule tena. La pili, ujifunze kile kitu kwamba ile nchi unayoenda isomee kwanza, ujue, umeona bwana.
ubaya wa madawa.
We ubaya wa madawa yanaathiri vizazi.
Mm.
Mwanzo wake ni tena ni matamu kama uko peponi au paradiso unapoanza ni matamu kama uko peponi au paradiso vile.
Mm.
Nakwambiaje, utagombana mpaka na mke wako. Itafikia hatua mwanamke anahitaji haki zake za msingi hazipati. Wewe unaona anakuchanganya huo. Ndio unaanza sasa kule, wewe uko busy na ule mdude ule.
Mm.
Athari zake hizo baba, hatari. Mwanamke mwenyewe unamweka pembeni, kazi yenyewe ofisini utaona saa 2 hapa ya mi bado sijavuta saa hizi, afu ndo natakiwa niwe saa 2 leo bwana, mimi siendi. Unampigia bosi, sawa, unaomba ruhusa leo. Kesho tena hivyo hivyo. Itafikia hatua muda ule wa kazi huku bado booster, mzungu bado hajafunga kazi, anakwambia nisubiri. Huwezi kwenda hujapona, ndio utasubiri mpaka kazi iwe tayari. Siku hiyo tena utaaga vipi? Yaani inaenda mpaka mwisho wa siku tena kazi, bosi anakwambia bwana yeye pumzika, au unakimbia mwenyewe kazi. Na mpaka ndugu wenyewe familia utakimbia mwenyewe nyumbani. Madawa alivyokupa nasa. Yaani utakimbia mwenyewe. Kama sio kukimbizwa kwamba wazazi wakukimbize unaanza kuwaibia, basi utakimbia tu mwenyewe, utakuwa unajishtukia. Utaanza kuwa huogi, unaanza kuwa unabadilika. Wewe mwenyewe unaanza kujishtukia.
Mm.
Mimi nitarudi nyumbani hivi kweli? Mzee akiniona hivi si miausho, au pale wale masista du mtaani wanaona hivi tutaonekana nimebadilika. Leo maana mimi sirudi. Uko maskani tena. Misele misele, mwisho siku mchafu, uko maskani tena urudi tena nyumbani. Kamba ndio imekatika hapo sasa. Goma linaanzia huku huku road.
Linawaka.
Linawakia huku sasa. Mwisho wa siku sasa wewe hatuna hela ya kuvuta sasa mwanangu, tunafanyaje hapo? Wewe utakaaje kinyonge wewe? Unakubali kinyonge rafiki yangu wakati ile cheki masista du watu wanacheki mzee anachezea tambo kama vile afu unamwangalia sasa yule mzee na kitambi kile atakukimbiza wewe yule. Wewe vipi na wewe unakuwa mzembe mzembe? Ndio. Basi poa, haina noma. Wewe nichezeshe huku. Angalie huku nani anakuja. Mimi nikifika pale siulizi, unajua unaanza mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Si una hela ya kuvuta, afu vile ni vitu vitamu, vinahitaji pesa.
Mm. Mm.
Na mzungu kule anakuambia lete hela hapa ndo nikupe. Hakupi bure, hakuna madawa yanayopewa bure.
Mm.
Njoo na hela ndio upewe kazi.
Mm.
Mwisho wa siku sasa ndo unaanza kuiba.
Mm.
Mdogo mdogo umekopoa hichi, mtu anauza mpaka memory card, bwana saa yangu hii bwana
Viatu vyangu hivyo.
Jinzi sio viatu, jinzi mimi nitatafuta hata bukta mtumbani huko au nitaenda nitaazima nitavaa. Lakini jinzi ile hapa kwa sababu jipya nini mzee baba tuishi nayo. Ndio iko hivyo. Athari yake unaanza kimoja baada ya kingine kuuza, kimoja baada ya kingine. Tena tunaanza na bondi kwanza. Naweka hii 5,000 kwa 6,000 au 5,000 kwa 7,000. Nitakuja kugombana nakupa 7,000 mwanangu. Sasa na wewe si utaona 7,000 kwa kesho tu, ina maana 5,000 yangu itakuwa imezaa 2,000 poa. Unampa. Kesho yake tena nikija wewe sio 7,000 tena, sasa sikia, si unanidai 7,000, wewe niongezee hapo 3,000, mimi nitakuja 10,000 kamili.
Haya, madawa yana madhara gani kiafya?
Ehe, kiafya kwanza inapelekea kuja kupata TB na ukimwi kwa ujumla,
Kivipi yani?
kutokana na jinsi unavyoyatumia.
Mm.
Kuna urahisi mkubwa sana wa kupata wewe ukimwi kutokana, tunashare wateja wengi sana, tunashare vile vitendea kazi vya uvutaji.
Mm. Mm.
Unajikuta umehaso, umepata hela ya kete tu peke yake, huna hela ya kununua ile bomba la sindano, huna hela ya kununua sijui sigara, kokteli hiza na nini, vitu vya kuchanganyia, vitendea kazi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio pale unapochukua vya mshikaji wako humjui.
Lakini sasa hivi bomba nyingi za sindano ukijidunga, ukichoma, ukipeleka pesi mpaka mwisho, ukivuta na kwa irudi tena inakatika. Sasa hivi wameweka bomba hizo.
Sasa vile vidogo vidogo vile, vile vidogo vidogo.
Eh, mm.
Zamani ndio ilikuwa yale marefu, unatulia, unamaliza, unafutafuta tu.
Unafuta unatumia
Tena wanalamba ni. Mtu analamba basi akishamaliza kulamba anaiweka hapo, anampa mwingine, anampa mwingine. Lakini sasa hivi wanawagawia wenyewe, wapo unakuta kuna taasisi zinakuwa zinawapa watu zile sindano.
ile sindano.
South Africa nimeona kule South Africa, sijui huku wenyewe kabisa wanawahamasisha, wanawapa sindano na vispiriti. Vispiriti fulani vipo kwenye karatasi hivi, unachana hivi vispiriti, vipamba hivi vimeloweshwa spiriti.
Mm. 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 Mm.
Wanawapa vile, wanawapa vile na wanawapa vichupa vya maji ya kujidungia.
Mm.
Mteja anachukua maji yoyote tu, anavutia pipe lake chui, anajichoma. Maji yoyote tu kwenye beseni lolote, ndoo lolote chini. Mimi nishaona mteja anachukua maji bwawa tu, dimbwi la maji tu, kafanya fanya hivi tu, masafi haya. Chua kati ya mkono wake, kaweka hivi kati ya bomba lake, kavuta chua, anaenda anapeleka.
Tuje kwenye athari, tuje kwenye athari.
Athari sasa matumizi kuchangia hivyo vitu sasa, athari zake inapelekea kuja kupata ukimwi, TB, tena sana sana TB, na ni wengi sana wa TB kwa sababu sigara tu kwanza, sigara moja itavutwa na watu 20, ile ile sigara moja, kampa huyu, kampa huyu, sijui tuko vipi yani sote.
Mm. Mhm. Aha, nyingine. Mhm. Mm.
Na hela mtu unakuta sometimes wanao 300, 400, 500 ya kununua sigara ya peke yake, lakini mpaka agongee.
Mm.
Yani Yani tuna kasumba zile ambazo ndio vitu ambavyo wanavyo wateja.
Kuna jamaa mmoja alikuwa anavuta sigara ya Sports, sijui Embassy, sijui kitu kama hicho.
Kuchangia kitu.
Alikuwa anagongewa sana.
Eh.
Naye alikuwa ni mwathirika wa ukimwi.
Eh.
Kwa hiyo mwisho wa siku akaona hapa cha kubadilisha, hawa anapenda kuvuta sigara sana hizi.
Eh.
Mwisho akabadilisha style, akawa anavuta nyota. Sasa nyota ikawa hakuna mtu ambaye anamgongea.
Nyota vile vile anamgongea hii kali sana ile.
Nyota hakuna mtu anamgongea. Kwa hiyo ikawa style yake ndio kuvuta nyota mpaka alikuja kuja yule jamaa akaja akafariki tena.
Eh.
Kwa tunakaa naye mtaani kwetu.
Eh. Ndio hivyo. Sasa sigara mtu unajua kuna maradhi mengine yanaambukizana kwa hewa. Kuna vimelea vingine, vidudu vingine vya hewa. Yaani virus wake wako kwa njia ya hewa.
Sawa, twende chapuchapu, twende madhara mengine ya madawa. Twende chapuchapu ili tumalize hapa.
Madhara yani ni yapo mengi sana sana kwa na hivi kwa kiafya tu yako wewe inakuwa ni mazingira hatarishi kutokana na vile vitu tunavyovitumia ni hatarishi, sio rafiki wa afya yako, sio rafiki wa afya yako, inapelekea kupata TB, kupata ukimwi, umeona, kupata maradhi mengine. Yani kuna maradhi mengi tu mpaka ya ngono, sijui gono, sijui nini nini, kwa sababu yani wewe tena ukishakuwa uko steam ufikirii na hujali kitu chochote kinachokuwa mbele yako poa, ndio unajikuta yani ndio iko hivyo. Yani utakuwa uko timamu, lakini ukishavuta tu na wewe tena pale sio timamu. Lolote lile unalifanya. Unaweza ukamchukua mwanamke usikumbuke kondomu, usikumbuke nini, yani poa tu. Sasa utakapokuwa ukumbuke kondomu tena pale tena ndio unapoenda kule tena wewe yani unaenda tena kusababisha mambo mengine, yani ndio unaanza kuchimba yeye.
Ya ukimwi. Ndio kama ile ambayo wewe ilikutokea wakati ukitumia uraibu, ulikuwa unajua kabisa huyu ni mwathirika wa ukimwi, lakini wewe unasema potelea mbali.
Mwathirika, lakini wewe unakwenda naye tu potelea mbali. Na ndio iko hivyo yani. Wewe sometime moja tembele, ndio maana nikwambia ipo siku itabidi tufanye research, utaona nitafika maskani mbili tatu, afu nitakuonyesha, nitakwambia yule yule pale bwana wake yule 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 yule, na mtu kawapanga hapo na wote wanajuana, kato yule wanaruka naye. Yani siku ambayo yule kapata viela ndio mtu wake, siku na yule kapata viela ndio anabeba mzigo, siku yani ndio iko hivyo, na baridi tu akikosa siku hiyo ndio basi tena bibi anahama tu.
Akikosa.
Ndio maisha yako hivyo kwa uraibu.
Haya basi, kwa na chengine kwa dacha mwisho, unaishauri nini serikali yetu?
Naishauri serikali kwa swala moja au lingine, kwa upande mwingine, yani serikali yetu kwanza itolee sana macho sasa vijana hawa upcoming artists, hawa vijana wadogo wadogo wanaochipukia, hawa ndio wanajikuta, kwa sababu unajua ile age kuanzia 18 mpaka 25 kile kipindi ni kibaya sana kile. Kwa vijana wajaribu kucheza na watoto kwenye age ile pale ile sana, yani waitolee sana macho mashuleni na wazazi pia, kipengele kile pale from 18 to 25, kuanzia 18 mpaka 25, kipindi kile ni kigumu sana kwa watoto wa kiume mpaka wa kike.
25 mpaka 25.
Ni kipindi ambacho anakutana na majaribu mengi sana ya kutaka kujua kila kitu. Umeona? Na pale pale yani mtoto akivuka akipasi pale kidogo huko tena anaelewa kile utakachomwambia ataelewa. Lakini hapo usipokaa naye, usipomkazia hapa, kama sio shuleni, mzazi nyumbani, hapo ndo mtoto anapokuja kupotea pale. Kwa katikati pale serikali ijitahidi na mashuleni pia iwafundishe haya masomo, yani wajue athari zake, iwapeleke watu kama sisi, iwaeleze yani watu kuwe na somo na kuwe na kipindi shule, watu waweze kuyasoma matatizo kama haya, watu wanaingia vipi, changamoto zinaanza vipi, baba njiani tu unakutana na rafiki tu au hivi kakubeba leo na pikipiki.
Katikati hapo.
Sometimes wewe unamuona hivi dereva bodaboda, kumbe yeye mwenyewe anagonga vyombo vyake mtaani. We na boyfriend bwana, dereva wangu wa bodaboda, boyfriend wangu ananipeleka shule na kurudi, ila mgongaji. Kwa hiyo mtakapokuwa in the bed, kitandani ndani sasa kule ndio anaanza sasa pale, baby tumia hichi kidogo utajisikia hivi. Si unajua zi kwenye mapenzi sasa mnapokuwa ndani pale tena kuna shetani pale, lolote mtakaloambiana lazima msikilizane. Kuna ibilisi mkubwa sana pale. Amini ninapokuambia shehe wangu.
Haya, kwa leo tunaishia hapa. Msisahau pia kusubscribe pia na kuchoose na kucomment na pia msisahau kushare pia. Kwa leo tunaishia hapa inshallah, lakini kwenye TikTok.